Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa qtafa atharahu ila yawmi yunfakhu fi s-suri fata'tuna afwaja. Ibadullah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tukikumbushana baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na siku tukufu, siku ya wiki ambayo ni siku ya Aljumaa. Ndugu zangu katika imani, na leo insha Allah akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea vile vile kukumbushana mambo ambayo yanapatikana katika siku ya Ijumaa na ni yepi ambayo inatakiwa Muislamu afanye katika siku hii tukufu. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba katika soko, inna fil jannati la suqa, katika pepo kuna sehemu maalumu inaitwa ni sokoni. Katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna sehemu maalumu ya soko. Hii sehemu ndugu zangu katika imani, yatunaha kula jumaa, kila siku ya Ijumaa watu wanaenda kwenye hilo soko. Ikiwa katika dunia kuna masupermarket makubwa, kuna masoko ya fahari, watu wanaenda kununua vitu wanavyotaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo kaandaa soko maalum kwa ajili ya watu wa peponi. Ndugu zangu katika imani, watu wanapofika hiyo sehemu ya soko, ndugu zangu katika imani, utavuma upepo. Upepo utapovuma, upepo mlaini, halafu utawapiga usoni watu wa peponi ambao wameenda kwenye hilo soko. Ndugu zangu katika imani, upepo unawapiga usoni na kwenye nguo ambazo wamevaa. Baada ya upepo huyo, ndugu zangu katika imani, fazdaduna husnan wa jamala, upepo kazi yake unawazidisha watu wa peponi uzuri. Hii ndio kazi ya upepo, ndugu zangu katika imani. Sasa hawa watu wa peponi baada ya kutoka katika hiyo sehemu ya soko, fayarjiuna ila ahlihim, wanarejea katika watu wao, wanarejea kwa wake zao. Wake wamebaki majumbani. Kama tulivyosema katika kipindi kilichotangulia, ndiyo kawaida ya mwanamke kuwa nyumbani. Lakini makafiri Jambo la mwanamke kuwa nyumbani, kujistiri, kufanya kazi za nyumbani, kulea watoto, inaonekana kwamba Uislamu umemdhulumu mwanamke, na baadhi ya Waislamu wameingiliwa na fikra potofu kama hizo. Ndio na wao wanakuwa ni mabaharia, wanawake mabaharia, wanawake mainjinia, wanawake mafundi magari, wanawake makondakta. Imetoka wapi hii ndugu zangu katika imani? Imekuwa wanawake wacheza mpira, la ilaha illallah. Imekuwa wanawake wanafanya mazoezi ya kukimbia ya dunia, wamevaa chupi tu, sehemu zote za siri zaonekana. Heshima ya mwanamke iko wapi ndugu zangu katika imani? Hivi ndivyo wanataka makafiri. Wanataka wewe mwanamke wa Kiislamu ukae kichwa wazi, shingo wazi, maziwa nje, kiuno nje, sehemu za siri zionekane, mapaja ndio usisemi. Ndio wanataka uishi kama mnyama. Ndugu zangu katika imani, watu wa peponi wanarejea katika mahema yao, wanarejea katika maghorofa yao. Wake zao wanawaambia, wallahi laqad izzadtum ba'dana husnan wa jamala, kwa hakika waume zetu mliporudi uzuri wenu umezidi. Na waume nao wanawaambia wake zao, wa antum wallahi laqad izdadtum ba'dana husna wa jamala, na nyinyi wake zetu tunaona kama mmezidi uzuri. Allahu akbar. Hii itakuwa ni siku ya Ijumaa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo siku ya Ijumaa namna ilivyokuwa tukufu hapa duniani mpaka siku ya kiyama peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza siku ya Ijumaa. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ya siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa kuna muda maalum ambao mwanadamu akikaa faragha akiwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamkubalia dua yake. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ya kwamba inna fil jum'ati la saa la yuwafiquha abdu muslim qaimun yusalli yasalu llaha khairan illa a'tahu iyyah. Katika siku ya Ijumaa kuna muda maalum. Huyu muda mwanadamu akikaa sehemu faragha, anaswali, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkubalia maombi yake. Ni muda gani huyo ndugu zangu katika imani? Wanachuoni rahimahumullahu wamegawanyika kutokana na huyo muda. Huyo muda kuna kauli nyingi za wanachuoni, lakini kauli mbili ambazo zipo katika usahihi kutokana na hadithi namna zilivyo. Kauli ya kwanza ndugu zangu katika imani ni pale imam khatibu amekaa baina ya khutba mbili mpaka kumalizika sala. Pale khatibu ameanza na khutba ya kwanza, alafu akakaa chini ule muda mfupi na kuendelea mpaka kumalizika sala. Hapa katikati mtu akiomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali dua yake. Hii ni kauli ya kwanza ndugu zangu katika imani, na hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, katika hadithi ya Abdullah ibn Umar amesema, samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu hiya ma baina an yajlisa al-imama ila an tuqda salah, ni muda ambao pale imamu amekaa sasa baina ya hutuba mbili mpaka kumalizika sala, hapa katikati. Hii ni kauli ya kwanza wanachuoni ndugu zangu katika imani kuhusiana na saa au na muda maalum unapatikana katika siku ya Ijumaa ambao mwanadamu akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamkubalia dua yake. Kauli ya pili ndugu zangu katika imani ni kabla kuzama jua kwa siku ya Ijumaa. Kabla ya kuzama jua kwa siku ya Ijumaa, huu muda Wanachuoni wanasema mwanadamu akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakubali dua yake katika siku ya Ijumaa. Na hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Nasai katika sunani yake, na vile vile Imamu Al-Baihaqi katika Sunani al-Kubra, na vile vile kaitaja kauli hii au hadithi hii Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, na vile vile Sheikh al-Albani rahimahullah katika Sunani Nasai na katika Sunani Abi Daud. Katika hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yauma aljuma 12 saa fiha saa la yujad fiha abdu muslim yasalu llaha shay'an illa atahu iyahu faltamisuha akhir saat ba'da al-asr. Katika hadithi ya Jabir anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba siku ya Ijumaa ina masaa 12. Kama kawaida siku nzima inakuwa na masaa 24. Kwa kuanzia ile asubuhi mpaka kuzama jua masaa 12. Katika hayo masaa 12 akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna muda maalum, kuna saa, muda maalum ambao mwanadamu akiwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkubalia maombi yake. Alafu akasema faltamisuha akhir saa baada al-asri, huyo muda muutafute, yani katika nyakati za mwisho za baada ya sala ya asiri. Kwa hiyo wakati wa mwisho wa baada ya sala ya asiri ni kabla ya kuzama jua, ndugu zangu katika imani. Ndio utakuta baadhi ya misikiti ikifika siku ya Ijumaa baada ya asiri na kabla ya adhana ya magharibi, unakuta watu wapo msikitini wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kauli hizo mbili ndugu zangu katika imani za wanachuoni kuhusiana na muda ambao ni muwafaka, mtu akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamkubalia maombi yake. Ubora wa siku ya Ijumaa ni mkubwa, mkubwa mno ndugu zangu katika imani. Katika ubora wake, mtu akifanya mambo analipwa maradufu na thawabu zake zinakuwa ni nyingi. Ni jambo la kwenda msikitini mapema. Hili jambo ndugu zangu katika imani la kuwahi masjidi mapema ni jambo ambalo lina fadhila kubwa, lina ubora mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man ightasala yawma aljumaa ghusla janaba thumma raha fakaannama qarraba badana waman raha fi saati thaniya fakanama qarraba baqara waman raha fi saati thalitha fakanama qarraba kabshan aqran waman raha fi saati rabia fakanama qarraba dajaja waman raha fi saati alkhamisa fakanama qarraba bayda faidha kharaja alimam hadarat almalaika yastami'una dhikr. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu ya kwamba kuhusiana na umuhimu wa kwenda msikitini mapema, Muislam ambaye siku ya Ijumaa ataenda msikitini saa 1, ubora wake, fadhila zake ni sawasawa na mtu ambaye amechinja ngamia halafu yule ngamia akamtoa sadaka. Zile thawabu ndio ubora wa mtu kwenda msikitini mapema. Hii ni saa 1. Atakaye kwenda saa 2 anapata malipo sawasawa na mtu ambaye amechinja ng'ombe halafu akamtoa sadaka. Atakaye kwenda saa 3 ni sawasawa na mtu ambaye amechinja kondoo au mbuzi halafu akamtoa sadaka. Atakaye kwenda saa 4 sawasawa na mtu ambaye amechinja kuku halafu akamtoa sadaka. Atakaye kwenda saa 5 ni sawasawa na mtu ambaye ametoa sadaka ya yai, yai la kuku, yai la bata, yai la kenge, akatoa sadaka. Hii ni saa 5.
Inapofika saa 6 khatibu amepanda juu ya mimbar, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wanaadhini adhana ili kwa ajili ya khutba. Malaika wanasikiliza khutba. Kwa hiyo atakayekuja baada ya khatibu yuko juu ya mimbari, huyo amekosa fadhila za Ijumaa, atapata thawabu za sala ya Ijumaa. Kama ilivyopokelewa katika hadithi nyingine ni kwamba inapofika siku ya Ijumaa, ndugu zangu katika imani, inapofika siku ya Ijumaa kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Bukhari na Muslim, katika hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu, siku ya Ijumaa inapofika malaika wanakaa katika milango ya misikiti. Idha kana yawm aljuma kana ala kulli babin min abwab almasjid malaika yaktubuna alawwala falawwal. Kila siku ya Ijumaa inapofika katika mlango wa msikiti panakaa malaika. Kila malaika anakuwa ipo na daftari lake na kalamu yake. Nani kaingia mwanzo? Fulani bin fulani, wanaandika. Wa pili fulani bin fulani, watatu fulani bin fulani, wanne fulani bin fulani. Khatibu anapopanda juu ya mimbari akianza na salam, assalamu alaikum warahmatullah, wa alaikum salam, wanatoa adhana, khutba inaanza, malaika wanafunga vitabu vyao, wanaenda wanasikiliza khutba. Sasa angalia watu ambao wanaokuja wakati khatibu yuko juu ya mimbari. Zama tulizonazo ndugu zangu katika imani, mtu anaangalia muda, khutba inaanza saa ngapi kwenye ile msikiti? Khutba inaanza saa 6:30. Khutba inaanza saa 6 kamili. Khutba inaanza saa 7:15. Kwa nitegemea baadhi ya mji ambao mtu yupo. Kwa hiyo mtu kazi yake anatingana na muda, khutba inaanza saa ngapi? Akisikia khutba inaanza, yeye ndo anajiandaa, anatoka nyumbani anaenda msikitini. Hapati fadhila hata moja, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo inatakiwa tujitahidi tuwe tunakwenda msikitini mapema ili tupate hizi fadhila, ndugu zangu katika imani, za yani kile kitendo tu cha kwenda mapema. Na wanasema wanachuoni rahimahumullahu, yule atakayekwenda mapema sana, kama ni saa 1 saa 2 atapata hizi fadhila. Wengine wakasema ikifika saa 5 msikitini hamna mtu, yule ambaye atakayewahi kuingia huyu ndo anahesabika ni wa kwanza, hata kama ni saa 5, na atakayefuata inahesabika ni wa pili na kuendelea. Kwa hiyo almuhimu, ndugu zangu katika imani, Allah Allah kuwahi msikitini siku ya Ijumaa. Ndio nakuta baadhi ya watu wamekuja wanachelewa, kazi yao anasimama mlangoni anaangalia sehemu gani kuna kanafasi, kwa anazungusha kichwa, akiona sehemu kuna kamwanya basi anaanza kukata mashingo ya watu, nipishe nipite, nipishe nipite, mpaka anafika pale mbele, sogea huku, sogea huku, anakuwa na waudhi watu. Ndio mambo ambayo aliyakataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hiyo ilikuwa ni kuhusiana na kuwahi msikitini mapema. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, katika ubora wa siku ya Ijumaa na fadhila zake, inatakiwa Muislamu ajipambe na adabu za siku ya Ijumaa. Katika mambo ambayo inatakiwa siku ya Ijumaa yafanyike, ndugu zangu katika imani, ni jambo la kuoga. Kuna baadhi ya watu wanakaa siku 3 hawaogi, wengine siku 4, wengine nafikia wiki nzima haogi. Na maji yapo, sio kama maji hamna, yapo, lakini kwambia naona uvivu. Si wanamume tu, hata wengine wanawake. Watu wapo katika hii hali. Sasa haya ni matatizo ndugu zangu katika imani. Muislamu kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, inatakiwa kwa wiki mtu kwa uchache aoge mara 7. Kwa maana kila siku inatakiwa mtu aoge.
Lakini mtu anakaa siku ya kwanza haogi, siku ya pili haogi, siku ya tatu haogi, mpaka unakuta mwili unanata, mwili umejaa taka ya uchafu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Muislamu ambaye anajua ataenda kusali aljuma basi aoge. Aoge na ajisafishe wakati wa kuoga, sio kujimwagia maji tu na sabuni unajipaka khalasi unaenda unavaa nguo unaenda. Hapana, unaoga unajisugua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni siku ya Ijumaa, ni siku ya Idi, ni siku ya furaha kwa Waislamu. Utakutana na Waislamu wenzako, utakaa na Waislamu wenzako. Kwa hiyo kaa uwe katika hali nzuri. Ndio maana inatakiwa mtu aoge, ndugu zangu katika imani. Na kama una mke basi mnaenda mnaogeshana, kila mmoja anamsugua mwenzake. Maana kuna sehemu ambazo mikono huwa haifiki, na kama mtu hana kiwavu inakuwa ni tabu. Lakini kama upo na mke wako, wewe unainamisha mgongo, mke wako anakuwa anakusugua tu safi. Unafuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, inatakiwa mtu aoge. Na hii siku ya Ijumaa katika kuoga na kufanya mambo mengine mtu anasamehewa, ndio kama tulivyosema katika kipindi kilichotangulia, anapata ofa maalum. Kama tulivyosema katika zama za katika dunia tulionayo, kuna ofa mbalimbali zinatolewa kwenye mashirika mbalimbali, kwenye mitandao ya simu. Vile vile katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna ofa. Mtu unapewa ofa maalum kwa kufanya mambo maalum. Ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man ightasala thumma ata aljuma fasalla ma qaddara lahu ma qaddara lahu thumma ansata hatta yafragha min khutbatihi thumma yusalli ma'ahu ghufira lahu ma bainahu wa baina aljumati al-ukhra wa fadla 3 ayyam. Katika pokezi mwingine, man tawadha fa ahsana al-udhu'a thumma ata al-jum'a fastama wa ansata ghufira lahu ma baina al-jum'ati wa ziyada 3 ayyam wa man massa al-hasa faqad lagha. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambaye atakayeoga siku ya Ijumaa, baada ya kuoga siku ya Ijumaa, halafu alipofika msikitini akawa anasali sunna, unasali rakaa mbili unatoa salamu, unasali rakaa mbili unatoa salamu, rakaa mbili unatoa salamu, mpaka imamu atapopanda juu ya mimbar. Halafu mtu akanyamaza na kaa kimya, sio kuleta zogo msikitini, akasikiliza hutuba, akasali pamoja na imamu na kuleta mchezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi ya wiki moja na ziada ya siku 3. Kwa maana wiki moja siku 7 na ziada ya siku 3 inakuwa siku 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe. Wanasema wanachuoni rahimahullahu, ni yale madhambi madogo madogo, madhambi ambayo utakayofanya hapa katikati ya siku 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe. Baadhi wanachuoni wanasema kwamba ni madhambi ya siku 10 ambayo yamepita. Wengine wanasema hapana, kwa sababu kuna waziada thalathati ayyam, na atazidishiwa siku 3. Kwa maana ile wiki moja ya siku 7 na anazidishiwa nyingine siku 3, zinakuwa ni siku 10. Kwa maana siku 10 za baadaye ukifanya tu makosa tudogo tudogo hapa katikati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa ofa. Allahu Akbar. Tujitahidini ndugu zangu katika imani, tuzipate hizi ofa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makosa ni mengi ambayo tunayafanya kwa usiku na mchana, kwa kujua na kutokujua, ndugu zangu katika imani. Katika pokezi mwingine ni kwamba mtu akianza kutawadha nyumbani, ameoga, baada ya kuoga akavaa nguo nzuri, kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi nyingine, ameoga, baada ya kuoga yani kaoga vizuri na akajisugua, alafu akavaa nguo nzuri, alafu akajipaka manukato kama anayo, kama hana hata anajipaka manukato ya mke wake.
Ilipokelewa katika baadhi ya hadithi. Kujipaka manukato, halafu baada ya kuoga kuvaa nguo nzuri, kujipaka manukato na kuwahi msikitini mapema, na vile vile unakuwa unasali rakaa mbili na kusikiliza hutuba na kutulia, kutokuleta mchezo mpaka sala hutuba itapomalizika na sala, unapata hiyo ofa ya siku 10. Ndugu zangu katika imani, kujitahidi kutawadhia nyumbani. Hivi ndivyo alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tujitahidini tupate hizi ofa. Makosa ni mengi ambayo tunayo ndugu zangu katika imani, tusiipoteze hii fursa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Muislamu ajitahidi, na isifikie Muislamu unaenda kusali Ijumaa na nguo zimechanika. Haipendezi wallahi, haipendezi. Nguo zimechanika chanika, zina viraka, Muislamu ndio unaenda naye kusali siku ya Idi. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anasema, mimi ninapenda ninaposimama kwa ajili ya sala nivae nguo nzuri, nipendeze kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia zama tulizo nazo, mtu anavaa nguo nzuri ikiwa hata ana mwaliko kwa mheshimiwa ndio anavaa nguo nzuri, na kama hana itabidi aende kwa azima, ima kwa mwanamume mwenzake au kwa mwanamke mwenzake, na kiato safi na kiwi anapaka kiato kimewaka, ndio anaenda kwa mambo ya kidunia. Itakuwaje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unaenda na nguo za kuchanika, unaenda na nguo chafu, unaenda na nguo ambayo umeivaa wiki nzima, hali ya kuwa kabatini kwenye begi una nguo safi. Hauoni aibu ndugu yangu Muislamu? Hauoni aibu ndugu yangu Muislamu kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hali kama hiyo? Ndugu zetu wafundi magereji, zile nguo ambazo zina rangi rangi zile maowil, ndio anaenda nayo msikitini kusali sala ya Ijumaa. Adabu iko wapi ya kumuonea aibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu katika imani, leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutaendelea tena katika kipindi kinachokuja kukumbushana baadhi ya mambo ambayo inatakiwa Muislamu yafanye siku ya Ijumaa. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.